Tarehe 14 Februari imekuwa tarehe yenye maana kubwa sana ulimwenguni, hususani katika vizazi vya sasa, kwa tafsiri ya kuwa ni siku ya wapendanao. Na wale waliosoma shule za Daddy I'm Going huita siku hii kama Valentine's Day. Hata hivyo, licha ya watu wengi kuadhimisha siku hii kwa mbwembwe sana, bado hawajui historia na lengo la siku hii ya wapendanao. Watu wengi duniani na ulimwenguni kote huadhimisha siku hii kwa kupeana zawadi mbalimbali kama kadi, maua na kufanya mambo mengi kama ishara ya upendo kwa wenza wao. Kwetu sisi Wabongo, vijana wengi huiona siku hii ni ngumu na yenye stresi mno, maana Asha wa Mbagala anataka kutolewa dina, naye Amina wa Tandale anataka gauni zuri, huku Ashura wa Mbande katuma SMS na yeye anataka blouse ili mashoga zake awaonyeshe kuwa na yeye anapendwa na jamaa yake. Yaani kwa vijana wa Kibongo siku hii huwa tafarani kabisa. Ila kwa mabachela kama mimi na mshikaji wangu Will Classic, hata hatuna tabu. Huiona siku hii kama siku nyingine tu, na zile stresi za nitamtoaje dina mtu wangu hupitilia mbali kabisa. Historia na vitabu mbalimbali vimeandika kuwa siku ya wapendanao ilianza karne ya 3 huko Italy, jimbo la Roma, ambapo kulikuwa na padri anayetambulika kwa jina la Valentini na kuheshimika siku hii hadi kuitwa mtakatifu. Katika tafiti zangu na shobo zangu za kupekua pekua, nikaja kugundua kuwa wanahistoria wameielezea siku hii kwa marefu na mapana. Inasemekana kwamba wakati huo Italy, mfalme aliyekuwepo madarakani alifahamika kwa jina la Claudius wa pili. Katika miaka hiyo kulikuwa na vita kama ilivyokuwa desturi ya falme nyingine ili ziweze kujipanua. Mfalme Claudius wa pili na yeye alikuwa mtawala aliyependa kupigana vita na majirani zake katika kile kinachoaminika ni njia ya kukuza eneo alilolitawala. Historia inaeleza kuwa katika utafiti mdogo aliofanya Mfalme Claudius kwa wakati huo, aligundua kuwa wanajeshi wasiooa ndio walikuwa imara kuliko wale waliooa. Basi katika utafiti mdogo aliofanya Mfalme Claudius, ikambidi mtawala huyu azuie ndoa kwa kipindi kile ili kupata wapiganaji watakaofanya ashinde vita dhidi ya maadui zake, kwani aliamini kuwa askari waliooa wasingeweza kuwa huru kufanya majukumu ya familia na ya kivita pia. Ndipo Claudius akapiga marufuku kuwataka vijana wasifunge ndoa, badala yake wajiunge na jeshi. Hii kwa wabongo ingeleta shida kidogo. Ila historia inaeleza kuwa Padri Valentine yeye aliona kuwa kukataza ndoa ni kuongeza uzinzi ndani ya Roma, hivyo akakataa kutii amri na badala yake akaendelea kuwafungisha ndoa waumini wake kwa siri. Baada ya muda kupita, Mfalme Claudius akapata taarifa kuhusiana na mambo ya siri anayoyafanya Padri Valentine kwa kuwafungisha ndoa vijana aliowategemea kwenye utawala wake. Mfalme Claudius akaona Padri Valentini anazingua, Akaagiza jeshi limtie mbaroni Padri Valentine na kumkataza aachane na kile anachokifanya na asiabudu katika Yesu. Amri ya Mfalme Claudius haikumwingia kabisa Padri Valentine. Padri Valentine akabaki katika msimamo wake wa kumwamini Yesu. Da, watu na misimamo yao bwana, hasa wale wenzangu na mimi, shida kidogo unayumba kwenye msimamo wako. Do, kwa kweli tatizo hilo. Basi Mfalme Claudius akaamuru Padri Valentine adhabu ya kunyongwa hadi kufa. Wakati akiwa jela akisubiri siku yake ya kunyongwa, Padri Valentine alikuwa akitembelewa na vijana waliokuwa wakimpelekea maua kuonesha wako pamoja naye. Inasemekana Padri Valentine akiwa gerezani alimpenda binti kipofu aliyekuwa mtoto wa msimamizi wa gereza hilo. Mara kadhaa binti huyo kipofu alikuwa akihudhuria gerezani kumjulia hali Padri Valentine. Wahenga nao hawakuwa nyuma katika msemo wao unaosema kuwa penzi ni kikohozi na kamwe hauwezi kulificha penzi. Ndivyo kwa Padri Valentine alijikuta akiangukia katika penzi zito la binti huyo wa mkuu wa gereza wakati akisubiri hukumu yake ya kunyongwa. Siku zikapita na miezi ikapita, siku ya hukumu kwa Padri Valentine ikafika. Historia inasema kabla ya kitanzi hakijazunguka shingo la Padri Valentine, Padri Valentine aliomba kalamu na karatasi na kuandika ujumbe kwa kumuaga yule binti kipofu ambaye alikuwa binti wa mkuu wa gereza hilo. Na kama ilivyo kwenye barua za kirafiki, nakumbuka mwalimu wangu Chimpepo alikuwa mkali na kusisitiza kuwa ni lazima ujitambulishe mwishoni mwa barua. Kumbe hata hili somo lilimfikia Padri Valentine. Kwenye barua aliyoiandika Padri Valentine kumwandikia yule binti kipofu ambaye ni binti wa mkuu wa gereza alilofungwa, mwisho wa barua yake alimalizia kwa kuandika maneno yaliyosomeka, wako Valentine. Na Padri Valentine akanyongwa tarehe 14 Februari ya mwaka 269. Baada ya kunyongwa kwa Padri Valentine, vijana wa Roma walianza kumuiga kwa kuandika barua na kuwatumia wake zao. Na ndipo Papa Gelasius aliadhimisha na kutangaza kumwenzi Padri Valentine kwa kuweka siku ya Februari 14 kuwa siku ya wapendanao duniani kuanzia karne ya 14. Basi tangu siku hiyo tarehe 14 ya mwezi wa pili ikaanza kuhusishwa kuwa ni tarehe ya urafiki, upendo na mahaba duniani, huku ikihusishwa zaidi na mambo ya mapenzi. Wanazengo sasa walienda mbali zaidi hadi kutengeneza rangi ya mavazi ya siku hiyo kwa kumaanisha kuwa rangi nyekundu ndiyo rangi ya wapendanao. Kumbe wenzetu wa karne hizo rangi hiyo ilivaliwa tu kwa kuienzi damu ya Padri Valentine ambao kwao walimchukulia kama mtakatifu. Historia inamuelezea kuwa Padri Valentine alionyesha upendo, heshima, Hekima na unyenyekevu kwa kile alichokiamini, yaani Ukristo. Pia Padri Valentine alionyesha misingi imara katika utetezi wa mapenzi, katika kuamini ndoa, kwani ni kitu muhimu duniani, kiasi kwamba ikambidi kukataa kumtii mfalme wake kwa ajili ya kutetea ndoa. Wakristo wakaweka siku ya kumbukumbu kwa Padri Valentine kama mfia dini kwa kutetea maisha ya wanakanisa na wanandoa duniani. Siku hii ikaenea katika makanisa ya nchi za kimagharibi na hata duniani ambako wanakanisa wanamkumbuka Mtakatifu Padri Valentine kama mtetezi wa ndoa. Miaka kadhaa baadaye ikapokelewa na watu hata wasio na imani ya Kikristo kama ni siku ya kufanya kumbukumbu kwa Padri Valentine kama mtetezi wa ndoa. Ndipo baada ya miaka kadhaa kupita, Kanisa Katoliki likamtangaza kuwa mtakatifu, ndiyo maana anaitwa Mtakatifu Padri Valentine. Ila sasa katika kipindi cha kizazi hiki cha Facebook, Instagram na Twitter, siku ya kumwenzi Mtakatifu Valentine imebeba maudhui na uzito wa mapenzi zaidi kuliko maana halisi. Kweli, shikamoo kizazi cha Adam. Historia inasema bado watu na tafsiri zao wakaendelea kuitafsiri siku hii ya wapendanao. Katika karne ya 15 katika nchi ya Uingereza na Ufaransa iliamini kuwa Februari 14 ndio ilikuwa mwanzo wa kipindi cha ndege kutaga mayai. Na si unajua kuwa awazalo mjinga ndilo linalomtokea? Basi imani hii ikajenga dhana miongoni mwa watu kwamba siku ya Valentine Day lazima iwe siku ya kuonesha mapenzi baina ya mwanamke na mwanaume kingono. Na hii ndiyo sababu unayoona ndege hutumika sana kama alama ya Valentine. Kwa tafsiri hiyo sasa usishangae kumuona mshikaji wako akihaha na kutafuta vijipesa vya kumkomeshea magikisoda hapo mtaani kwako. Wakati wenzetu waliojawa na imani na kufahamu maana halisi ya siku hii hukesha makanisani kwa lengo la kumkumbuka Padri Valentine kama mtetezi na muasisi wa ndoa hadi kufikia kumuita mtakatifu. Da, wabongo mnanishinda tabia jamani. Hadi kufikia hapo sina la zaidi kwenye Nyuma ya Pazia. Simulizi hii imeandaliwa na kusomwa na mimi Ajida Abdullah. Ni follow kwenye Instagram yangu kwa jina la King Ajida kwa more updates kuhusiana na Nyuma ya Pazia. Usiache kuifuatilia YouTube channel yetu ya Mtanzania Digital.